Kilichopita pa Bugo-Sud, Tabu na Therezia wachuruzi wa mipakani hawakuelewana kabisa kuhusu habari zenye kuzunguka pa Bugo-Sud zenye kusema ya kwamba Bibi Marguerita anakuwa na nia mbaya ya kumuua bwana Ndeko. Kisha tena tulisikia namna gani Bibi Marguerita aliponyoka kifo kwenye ofisi yake kwa msaada ya Kalashi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Kijana Papy ambaye alikuwa amefungwa nyumbani kwake, wazazi wake walishangaa na kushtuka kuona ya kwamba amepotea. Mpaka hivi wamemtafuta fasi yote ila hawafanikiwi. Basi karibu tufuate pamoja kipindi hiki ili tuelewe itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Sud na Bugo-Nord.
Danora ni weye?
Ndiyo.
Karibu.
Merci chef. Jambo Bi Marguerita.
Jambo sana mama.
Mimi nakawia kumulango manake.
Kweli?
Bi Marguerita.
Abe?
Jono kwambia lakini balinzi kama onjo linita jo baniache ningie mubiro yako. Manake bana nisopa saka me yote mpaka mimi naishiwa.
Ah bon?
Bana tafuta hata mlinzi wa mwanamke asema nisope mumanguo.
Yo, utatusamehe sana Danora. Komanda Kalash shule mwaliongeza walinzi wa mupya na katia mitindo ya mupya. Sunayo kama balitanipiga grenade mwe biro yangu. Nawe balikia ba mupya, bajua batu yote ba hapa. Basi utatuelewa tu.
Mungu wangu.
Bapinzani abayaisha sana mwai mwingine.
Ndiyo, mimi najua kama kuko bapinzani. Lakini kufikia kwa kiwango ya kutafuta kukuondelea maisha, vraiment sikuwazia kama naweza kufikia kwa ile niveau.
Acha kusema dada. Kwanza naingi kwa Komanda Kalashi kama sasa niko mkaburi kabisa.
Maraba. Inaweza kuwa na nini ukafanya bunyama ya hivi?
Mimi nilikuwa na wazia sema ni hodari. Lakini kufatana na raporo yenye Komanda Kalashi ananipa, inasemekana kama ni umoja ni kati tu ya viongozi wetu hapa mu serikali hapa.
Ah bon?
Me hayajulikana mzuri. Mimi najua kama wazo wa kupiganisha uongozi wangu iko. Me njia njo abayapata wapi njo batapitia kusudi waniangushi.
Bi Marguerita. Lakini vraiment bitu haviko hata clair.
Giza iko mingi sana mwa hivi.
Sasa lakini bila situwezekana ye mtu atambuke balinzi mpaka afike na grenade mbele ya ofisi yako.
Bile vyote sasa.
Tena kisha kumkamata mtu mwenyewe anaresa kutoka mikono wenye balimfunga.
Aba kumubana tena akakimbia.
Sasa benye mimi sielewe tena. Make bale basikera komanda Kalash bote balishota kumfunga kraka mikono na migulu juu asibatoroke.
Ile yote njo yenye Komanda Kalashi iko nachunguza. Iko natafuta kuona kama atabahatika hata kugundua nani njo mwenye ko nyuma ya hii mambo yote. Maraba hivi.
Bi Marguerita, nini aiendeke? Mbona shusha uso sasa mwenye unalumia?
Hapana Danora. Niko najuta kuona mpaka leo asubuhi nilikuwa niko nashakia Komanda Kalashi. Japo hicho mwenye ananiokoa maisha.
Sinjo.
Tuajuake kabisa. Mungu angisaidia tu Ndeko apone. Juu mimi sijui nini tutatokea muhimu mwingine kama Ndeko anabakilia kule Irusangi.
Oh, Bi Marguerita, hata kuchanga vitu utachanganyikiwa. Eh? Ya lazima tu hapa ni hii usalama yako binafsi. Ndeko siko natunziwa.
Ndiyo. Lakini kwa bahati mbaya kama hapone kule Irusangi kwenye balimubeba, sinje itakuwa kisingizio ya kunyondosha kwa madaraka ya Bugo aseme oh minjo mimi naua bwana Ndeko.
Hapana Bi Marguerita, usikiri madhaifu.
Bitu ya hii mwingine mie.
Mungu atasaidia, atapona.
Nora, upasuaji ya kichwa ni jambo ya nguvu sana. Ile ni Mungu tu na maombi. Kichwa. Bi Mungu angao mwenye ananiita kutoka Irusangi. Mamae, kama nataniambia nini? Mamae, mbona hii apele nanyogopesha?
Usiogope.
Isikwe hii apele nye Mungu angeko na hey, isikwe kwa nataniambia kama bwana Ndeko ana hey, mamae, Ndeko asikie kufia kitanda operation wa.
Hapana Bi Marguerita. Dekosho kwa tusikie ni nini?
Allo?
Sukuma mulango, ingia.
Jambo mama PG.
Jambo.
Samahani kidogo nitafuta kusemesha.
Karibu kokoti ile kiti pale ikali. Shida yako ni gani? Nieleze mbio juu niko natoka.
Mkubwa usiofu kabisa. Antuka sitakamata wakati ya mingi.
Sema mbio, niko naenda.
Bo, mkubwa nipenda tu nijue kama isikia yapata habari fulani kuhusu Papy. Ule petit garçon mwenye alipotea.
Oh lala, mbona nilikuwa nishakwambia upite kisha siku mbili. Puko kuna pupa, ni wasiwasi gani yenye uko nayo? Na eske wenjo babake na Papy?
Hapana Hata mkubwa basi siko hata babake lakini
Lakini nini? Kumbe hata hauko hata babake. Oh, sasa inafaa ujue kama mainformation sawa zile hatuwezi zipatia mwenye haiko muzazi wake. Juu isikuwe saa moya huko na tuespione kisha.
Ay, ay. Mkubwa sisi fa vile mkubwa.
Di, unaninyang'anya parole juu ya nini? Nisikilize kwanza. Mbone unafanana mtu mzima? Mbone unajua mzuri kama hizi siku batoto mingi biko nakuwa kidnappé. Hii wakati ya enquête, shie polisi hatuwezi pana mainformation hivi hivi na kwa n'importe qui. Okay, unaweza rudia kunyumba.
Mama OPJ, samahani kabisa, tafadhali nisikilize kidogo basi.
Uko alipotezea wakati.
Tafadhali mama OPJ, nipe ta neno kidogo.
Sema basi, sema, sema, sema.
Bo, mkubwa, mimi nankadraka vijana ya Muumuro na babu Gonoro pale ku centre yangu ya fitness. Na ule petit papi naye iko mambo pale ku centre yangu ya fitness. Antuka mama OPJ, mimi nasema tu kama niko mzazi wake.
Ah oui, mi naona. Mkubwa manake wewe njo uko na organiser le concours kati ya vijana ya Bugo na Muumuro.
Ndio, ni mimi pamoja na vijana. Tuko napiganisha polepole.
Ah oui, nakusikiaka tu, sia kuonaka.
Ndio.
Kumbe wewe njo mwalimu.
Ndio, njoo mie kabisa.
Mimi nafurahiaka sana kukazi unafanyaka kwa faida ya vijana.
Ah.
Nilikuwa nasema siku mimi nakuona, ndakwambiaka tu felicitation kabisa.
Hata na wewe uko nafasi pale ku centre yangu ya sport.
Ah oui?
Karibu sana.
Usijali nikingali ndafika tu.
Ndio.
Sport ni ya lazima.
Ndio.
Na ile batu kukutanana munjia ya amani njo ya lazima zaidi.
Hasa mkubwa, kuhusu papi awaniambia kitu?
Ha, ungaliki nafuatilia tu. Okay. Asa kuhusu Papy, tulishatia mafoto zake fasi mingi mubarabara.
C'est vrai?
Lakini mpaka hivi hakuna mtu mwenye alishatupatia habari yenye namuhusu.
Hasa mama OPJ, itakuwa namna gani mara tufanye hai?
Oh, okay, mwalimu, unakamatika sa vile panya kumtego.
Lakini jo kusema nini hii? Unaingia tu mu bureau yangu sa vile mwenye iko naingia mu restaurant wala mu nyumba ya pombe.
Samani. Samani mama OPG, samani vraiment.
Nasema fata kidole, toka nje.
Ah, sikia, sikia. Pardon mama OPG, samani kuingia mbiro yako bila hata kupiga hodi.
Quelle impolitesse ça!
S'il vous plaît, kwa kunisaidia sana, utie huyu étranger mu prison. Kwa kunisaidia.
Nimutie mule juu ya nini?
Huyu mwenye ko mbele yako njoo ule criminel. Njoo mwenye alikidnapper mtoto wangu, mwenye tuko natafuta.
Nini?
Charlie, nakwambia siku ya leo ni siku ya furaha sana. Juu ya nini? Papa, si ni kushukuru Mungu tu sana juu kama saa hivi tuko msituation gani? Eh? Kiongozi sana ponyoka kukufa. Na juu ya hili mimi nilisema hivi. Mie mzee Kasiksi nilisema kila mtu mwenye atatia tu mgulu yake leo munganda tembeza pombe iko na draw ya chupa moya ya bure kwa kuanzia kwanza hapo wewe Charlie bakupatie.
Kama nijua kusherekea kuponyoka kifo ya ule kiongozi wako Marguerite. Mimi sinipatie kitu.
Ah, Charlie unakataa pombe?
Kiongozi gani mwenye anaweza pendeza wakimbizi ache taifa yake? Niambie.
Lakini Charlie, chuki gani na wakati katikati yako entre wewe na wakimbizi?
Mzee Kasiksi hauzi bijua.
Nini sijue?
Ewa.
Nini sijue Charlie?
Kuona bakiaka tu mainga natembeza pombe, au ya nini kwa pitikana mai mwingine. Mimi nakwambia aba bakimbizi unaonaka, balisha yo makazi zote zenye shiba kaji tungitumika, abo tundo bananza zitumika. Na kwa kushangala kabisa, biko na kamata franga za kidogo. So biko wanazikamata na njoo ile njoo natupotezea makazi. Hakuna tena mapata tena kazi mai mwingine juu yao.
Hapana Charlie, acha kusema vile, uko tu mvivu.
Ah.
Maana wewe hauwezi tafuta kazi.
Nitafutie wapi?
Ebo? Maana wewe tafuta kitu kadogo kutafanya mwaibu.
Njoo vile unasema.
Ndio.
Chunga. Hey, si shifono manza autorize bakimbizi kuuza viwanja hapa Bugo.
Ah, eske ni problem?
Ah, utashangala sasa watauza viwanja wote humu Bugo na watafikia hata kuuza na inga natembeza pombe. Utakuwa kosa kutauzishi. Eh.
Achana na mlomo machuki wako Charlie. Sasa ni saa kufuata habari za kweli kwa radio. Hey, di, mtuongeze sauti kule tufuate habari.
Hamjambo wasikilizaji wapenzi wa Radio Bugo. Karibuni kufuata habari kwa ufupi. Kisha Bi Marguerita kuponyoka kifo kwenye ofisi yake, kunakuwa sasa habari ya furaha kwa wakaaji wa Bugo. Tuwajulishe ya kwamba Bwana Ndeko aliyebebwa nchini Rusangi ajili ya upasuliwaji wa kichwa, upasuliwaji huo umepita vizuri hata kuruhusu Bwana Ndeko kurudisha ufahamu. Mpaka sasa anaendelea kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Rusangi.
Ndeko anapona.
Wow! Mzee Kasiksi, si nilikwambia? Chungu ya shetani ilikuwa kena mfuniko. Hey, kiongozi wa kweli wa Bugo yule mwenye anapona. Hapa sasa mimi natarudia kwa mwanaume sa vile mbele. Bwana, tosha tosha kuchafa Margarita pale.
Nisimusikiake tena unamsema hapo. Tosha hii kabisa.
Ah, Charlie acha kurukaruka. Si wewe ndio ulitangaza habari za bongo hapa mbugo mzima kama Bi Marguerita alituma chef Ndeko Irusangi juu waende bamuwie kule.
Menjoni.
Si wewe ndio ulitangaza zile habari hapa. Unaona sasa kama bujanja ingelikuwa mkichwa wako haiko ndio ilikuwa mipango ya Bi Marguerita.
Yo, acha madisi mzee Kasiksi. Ya lazima nikufurahi kuona mkubwa Ndeko anakuwa tena mzima. Hey, na niko mimi nakwambia, aba bakimbizi baanze chonga muguru, kila mtu aanze rudi. Sababu kama tuzarau sana mai mwingine.
Lakini Charlie, mbona kwa sababu unasahau kama Irusangi ndio kwa walitunzia chef?
Probleme iko wapi?
Hapa mimi nawaza kama chuki yake na watu ya Irusangi itaishia sasa pale, kuona bonjo banamuokoa maisha, banamtosha karibu ya kifo.
Edi mzee Kasiksi. Impolitesse gani? Ha? Mzee Kasiksi, comment unaweza invoquer jina mkubwa kiongozi kabambi vile hapa mai maongezi yetu? Chunga fike tu hapa Bugo. Mimi nakwambia mzee Kasiksi ndiye kuchunganisha kila neno ambalo tulisemaka juu ya chef Ndeko. Ndamwambia. Ndaona sasa kama nawe ndaka kabare kako bata kafunga. Utakosa kutoka nasemee.
Mkubwa Kipasi, mimi naona ulikuwa na sheria kusema tukiongelea hapa kwa makaburi.
Hey.
Hapa hakuna fujo, kuacha tu hizi vilulu zenye zikunaibia bafu.
Hey.
Na kakahewa kamzuri mzuri kinyika kwa hapa. Vraiment, hapa hakuna mwenye anaweza tusikie.
Wangu. Mie niko grand stratege.
Kabisa uko vrai stratege.
Haiko leo njo nilianzaka lwangu mie.
Uko pretre.
En tout cas, hapa tuko naongea bila wasiwasi.
Kabisa.
Bizimu na wafu tunjo biko banasikia venye tuko tunaongea.
Kweli.
Hey.
Na japo bafu na mizimu abasemaki.
Bwana, tushushe masauti, mtu ajuaki.
Awi, uko na sheria wangu. Tugomboe basi muda. Inaomba kabisa kesi tukutane hapa.
Hey.
Ha? Unajua? Sasa ile pla yenyewe ulikuwa unasema useme utaniambia juu ya mwalimu ateseke ni pla gani mkubwa? Ule étranger bure vraiment ananitisia mtoto sana.
Papa Kakule, mtu mubaya zawadi yake ni mateso.
Kabisa ni mateso ya
Achaye atasulubiwa, alicheza na moto na atasikia shale.
Kabisa inaomba sikile chaleur. Ni mtu mbaya sana. Kwanza na nilikuwa na wazo. Iko sali fichikaka ule mtoto wangu kule Muumuru. Juu hata trace moja haipatikani. Na lakini iko na bahati sana.
Bahati namna gani?
Aha, unajua nilikuwa nishaanza ongea na polisi moya hivi. Lakini akaanza nipiga bi maswali vya kabambe kabambe. Matekani ala mkini.
Namna gani?
Asa nilete mapreve jo bafunge mwalimu.
Manake hakufungiwaka?
Hakufungiwa akasema hakuna mapreve za kuonesha kama Angel alikidnapaka mtoto wangu.
Achana na ule OPG. Sie peke tutafuatilia ile dossier, tuko bichwa mbili venye makali kushinda hata ya pilipili.
Aha. Kabisa.
Bientôt ataona matata yetu.
Kabisa. Ile bientôt naomba ifike hata hapa kesho.
Shusha sauti.
Hasa mkuu wa Kipasi, bitakuwa niambie gizi ile operation itapitikana.
Wangu, bitu iko hivi. Niko napatia vijana ya kule kuklebe yangu ya karate entraînement ya nguvu sana, ili wakati batafika ku centre ya fitness ya ule mwalimu, kila kitu yote itageuka majifu.
Kweli?
Batabomola na kisha wanachoma choma, unaona hii?
Voila Kipasi, uko dume ya mwanaume. Uko vrai mushamuka wa makweli. Mimi naona uko na wazo ya mzuri sana. Inaomba mwalimu apoteze kila kitu. Hasa mkubwa. Mimi nawaza inafaa ile operation ipitikane usiku.
Wewe usiogope.
Zo.
Wewe usiogope. Mimi ndio Kipasi. Nishapanga kila kitu.
Sasa, papa Kipasi, binakuwa mbona mimi najisikia pafujo wa?
Sema pole pole. Ema? Ema? Ndio maana nilisema usiku situkutane hapa kwa makaburi. Mbona fujo inaendelea hapa?
Akose ni vizimu.
Usiogope.
Ona. Akose bwana.
Usiogope. Mimi nakata ngambo yangu.
Mbio yako iko epusi.
Usiogope. Mimi nakata ngambo yangu.
Tumesikiliza maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud. Habari nzuri kuhusu hali ya afya ya Ndeko inaanza badilisha masemi ya batu ambao banaendelea kupinga uongozi wa Bi Marguerita ambao walitafuta kisiki ni kwale kupitia hiyo hatua ya Ndeko kutunziwa nje ya Bugo. Je, we binafsi unafanya nini kuonesha na kuelewesha watu wa karibu yako kama upatanisho wa kijamii ni faida kwa kila mtu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, Kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.